إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaomba ruksa, wahi hauji, jambo zito, mwezi mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia, fatashahad, katoa himdi. Baada ya himdi akamwambia ya Âisha. Na Âisha ameketi yeye na babake na mamake, akamwambia ya Âisha, qad balaghani anki annaki fa'alti kadha wa kadha, in kunti bari'a fasayubarri'uki Allah, wa in kunti qad almamti fastaghfirillah, fa innal 'abda idha adhnab thumma taba taba Allahu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia Âisha, yamenifikia mambo kwamba umefanya kadha na kadha, ikiwa uko mbali na hili jambo basi Allah atakuepusha na atakuweka mbali na hili jambo. Na ikiwa almamti, yani ni jambo ambalo si kawaida yako lakini umeteleza ukafanya, angalia uslubu mzuri. Ikiwa almamti, yani ni jambo si kawaida, twakujua hauko hivyo, lakini umeteleza, mwanadamu umenifanya, basi tubia kwa Allah, kwani mja akifanya dhambi thumma ataraf, kisha akatambua akajitambulisha kwa Allah, akakubali ile dhambi akakiri na akatubia, taba Allahu alayhi, Allah humsamehe. Âisha radhiallahu anha asema niliposikia hivyo, qala sadam'i, machozi yalikatika ghafla. Hivi shtuko, yani labda nimefanya. Asema qala sadami, machozi yakakatika, hata la ash'uru minha qatra, sipati tena hata tone, macho yashakuwa makavu, silii tena. Sasa ambia babake, nijibie, mjibu, nyinyi ndio mwanijua zaidi wazazi wangu, hebu nijibuni, mjibuni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake anamisha kichwa chini, ambia sina la kujibu. Ambia mama basi mjibu. Ambia sina la kujibu. Âisha radhiallahu anha ambia, nikiwaambia mumesikia mlioyasikia yakaketi kwenye vifua vyenu, na nikiwaambia mimi ni baria, wallahu ya'lamu anni baria, na Allah yajua kwamba niko mbali na jambo hili, lakini nikiwaambia la tusaddiquni, hamtaniamini. Na nikiwaambia nimelifanya na Allah ajua kwamba sijalifanya, saddaqtumuni, mtaamini. Na hivi ni kawaida, yani jambo likienea kama vile mwizi akishikwa, sema mimi sijaiba, na labda hajaiba kweli, maskini. Pigwa sema mpaka mwisho, yona kile kipigo sasa kimezidi, na kusema kwake hajaiba haimsaidii tena. Asema kweli nimeiba. Unaona alisema, tulimkamata kisawa sawa, mwisho mpaka akasema amesema kwa sababu mmemzidia, sio kwamba ameiba kweli. Kwa hiyo ambia nikisema sijafanya na Allah yajua kwamba sijafanya, nyinyi hamtaniamini, kwa sababu jambo lishaenea, kila mtu atakaseme amfanya, basi kila mtu roho zitulie, lakini Allah yajua sijafanya. Asema Âisha nkalala, sili tena sasa. Sema lakini nikawa sikujidhania kwamba Allah aweza kunitakasa eti alikuwa dhania kwamba Allah mtume ataota ama ataletwa ilham, hakutarajia kuteremke wahi kwa ajili yake radhiallahu anhu. Asema mtume hakuondoka kwenye majlisi yake, pale pale wakamuona kwenye hali ile ambayo huwa nayo akiteremshwa wahi, ile ya mashaka. Wahi sasa wateremka, kateremka aya 10 kwenye surati An-Nur, kuanzia innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Zilipoteremka hizi aya, mtume apata dhiki. Alikuwa ikiteremka wahi, mtume yuasikia uzito mpaka atokwa na jasho, na wakati wa baridi jasho la mtiririka.
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, qawlan thaqila. Qur'an ilikuwa ikiteremsha mtume ni mzito. Wakamwona kwenye hali ile, watu wajua sasa mtume ateremsha wahi. Sasa Aisha hana wasiwasi, ajua mimi sina wasiwasi kwa sababu sijafanya. Mtume alipoteremsha wahi, alipomaliza mtume akasmile, akacheka sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Aisha, ihmadillah faqad barra'aki Allah, Allah ameshakutakasa. Mamake amwambia qumi wahmadi rasulullah, wewe simama mbusu mtume. Akaambia wallahi la ahmadu la aqumu ilayhi, simsimamii, wala ahmadu illa Allah, simshukuru kwenye hili isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Zikawa zimeteremka aya 10, innal ladhina, kuanzia hapo, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na hii ifki ni usba, ni kipote kati yenu. La tahsabuhu sharran lakum, msilifanye hili jambo ni shari kwenu, bal huwa khairan lakum, ni khairi. Imeteremka aya kutakasa, ni khairi kwenu nyinyi kwamba watu watapata yakini ya utakasifu wenu, na wale ni shar kwao kwa kuwataadhibiwa. Bal huwa khairun lakum likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, kila yule ale kwa kadri vile alivyoeneza habari atapata ile jaza yake. Walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun adhim, yani Abdullah ibn Ubay bin Salul, na yule aliyetawali kueneza habari hii huwa atakuwa na adhabu kali zaidi. Allah kaenda mpaka akasema innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu, wale ambao wapenda uovu uenee kwa wale walioamini. Yani kuna watu wakisikia habari za mu'min amefanya jambo kadhaa hufanya haraka kulieneza, hufurahi. Yani wewe maalim chunga sana, ukiwa wewe umejiweka kwenye upande kwamba wewe ni mutadayin, yani kwa istilaha sasa tutasema maustadhi, yafaa jichunge zaidi. Ukiteleza watu hawafahamu kwamba wewe mwanadamu. Yule bwana ustadhi gani yule, yule mwenyewe ni hivi, labda yana makubwa, lakini yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wapenda maovu yaenee, kueneza uovu kwa walio kwa waumini. Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa Aisha radhiyallahu anha, na Abu Bakar ilikuwa akimsaidia Mistah. Mistah katika waliosema ni mu'min, lakini hizi habari zilienea mpaka baadhi ya waumini nao pia wakasema. Akasema simpi tena chochote, simsaidii tena. Kateremka wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba, si wale ambao walikuwa wana uwezo msiache kuwapatia jamaa zenu wa karibu kwa kuwa wamewakosea, kumsingizia Aisha. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hamupendi Allah wasamehe? Abu Bakar aliposikia hivyo sema bala. Teremka kwa Abu Bakar akaendelea kumsaidia Mistah na akasahau yaliyopita. Na maulama baada ya hizi aya, yoyote atakayemtukana Aisha radhiyallahu anha baada ya kuteremka hizi aya ni kafir mukadhibun bilquran, ni kafiri aliyekadhibisha Quran. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa Aisha radhiyallahu anha na kisa hichi cha ifki.